Leo Mei 8, 2022, asubuhi ya leo Jumapili, umeibuka moto ambao umeteketeza baadhi ya vibanda, maduka mbalimbali ambayo yanauza vifaa mbalimbali na bidhaa mbalimbali katika jiji la Dodoma, katika maeneo haya ya Independence Square. Bahati nzuri jeshi la zimamoto na uokoaji wamefika mapema kabisa kwa ajili ya kuweza kudhibiti moto huu. Tunavyo vingi zaidi vya kuweza kujuza, tuweze kujua nini ambacho kimeweza kusababisha moto huu kuweza kuibuka na chanzo hasa ni nini, na je, nini ambacho kimeweza kutokea. Karibu sana, hii ni UhondoTV kwa matukio na taarifa mbalimbali. Endelea kwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi, katikati kabisa ya jiji la Dodoma.
Yule mwenye duka pale la dawa pale, yule mwanzo pale. Pale kuna kitu pale kimetoka.
Hamna.
Ile mtaji wote umekwenda.
Yule TA pembejeo.
Alafu nauliza kuhusu bima, hakuna hata mmoja mwenye bima. Kuanzia mwenye jengo wala mwenye biashara. Yuko mwenye bima? Sasa tujifunze na matukio haya. Uweze kuwa na mtaji hapa milioni 10, kabima ka 150,000 tu, unaona tabu kutoa. Hapa kwa mtu mwingine una panic moto, alafu unapiga pembeni uruzi tu. Unapiga simu kwa watu wa bima, wanakuja wanachukua picha hapo na nini, tayari kesho na process hela yako ijaingia hasara yote. Kwa hiyo bima ya majengo. Na sasa tuangalie bima ya majengo. Ndio maana huwa natania, yani mtu ana EST, si ndio? Nyekundu. Sema mtu ana EST hata kama sio rangi. Ana EST, si ndio?
Sio kijani.
Mtu ana EST ya milioni 7 mpaka 10, sio? Anakatia bima comprehensive pengine milioni 2.5, milioni 3. Alafu jengo la milioni 60 la milioni 100 halina bima, ambapo bima yake haizidi 150,000. Sisi tunafikiriaje? Hebu nitumie nafasi pia kutoa elimu na kuhamasisha watu tuende kwenye bima za majengo. Wala hazina urasimu. Sawa ndugu zangu, Lakini vinginevyo sisi tumefika kujionea na kuwapa pole wamiliki wa jengo hili kwa upande mmoja, na kwa upande wa pili tunafahamu kuna wafanyabiashara wetu ambao wamepata athari pamoja na mapungufu hao. Hawa ni binadamu, wanahitaji faraja. Huu ni mshtuko. Unaweza kaa kwenye nafasi yao kufikiria sasa hivi akili zao zinafanya kazi kwa namna gani. Lakini imekwisha kutokea, ni kulipokea, lakini pia kujifunza kutokana na mapungufu yaliyosababisha shida hii. Mapungufu ni mengi. Moja ni matumizi mabaya ya jengo ambalo pia ni kuukuu. Lakini pili, mfumo wa wiring na kuongezeka kwa wateja ambako kunapelekea wanafanya wiring kwa kutumia vishoka. Mimi naamini mtu ambaye ana weledi kabisa hawezi kufanya wiring ya namna ile. Lakini tatu ni watu kutokuchukua tahadhari za majanga ya moto. Tumeona kufanya kwenye chumba hapa, ndani wanaweka mabalo yale ya mitumba. Alafu pembeni kuna nguo zimening'inizwa na kuna switch pale kwa ajili ya kuchajia simu whatever. Na ile switch tumekuta iko on. Lakini juu kuna wiring ile ambayo zile cable ziko uchi. Alafu kuna udi sijui ile kwa ajili ya kuchomea.
Udi.
Kuchomea nini sasa?
Mbu.
Ndio ambao wanafanyaga Simba ishindi hao. Wanaweka maji yao mambo ya kienyeji, weka baba cha. Kuna udi pale. Sasa ule udi uko pembeni tu ya nani ya ile cable. Sasa ule udi hujakaa pale kama urembo, si ndio? Maana yake wewe unawashwa kila nini?
Jioni mathalan. Sasa ukiisha si maana pale unagusa kwenye nyaya. Na maana nasema hawa, hebu tukachukue maelezo vizuri, kwa sababu inawezekana ndio imesababisha kadhia kwa hao wengine wote ambao wameingia hasara. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ya majanga ya moto. Na tatu, mimi nasisitiza ni kweli tunahitaji kupata kafaida, kufanya biashara, kufanya nini kwa wafanya biashara. Lakini sio lazima sana katika dunia ya leo, mbele biashara yako, nyuma store. Hakuna, ni misuse ya space. Siku hizi unaweza kuweka biashara yako hapo, alafu store yake ipo Kizota, ipo Kisasa, ipo sijui mjini kati wapi huko. Kimpata mteja analipa kabisa hapa, anaona tu sampuli, mwandikie sijui ni hiyo receipt yake. Bwana nyumbani ni wapi? Ni sehemu fulani, nakupelekea mpaka site. Anachukua kirikuu ile, anachukua kwenye store huko, si ndio? Inapeleka kwa mteja moja kwa moja. Basi. Sasa hii kuchanganya hivi ndio unakuta mbolea, vitu gani vitu gani, hii ni hatari, ni hatari kubwa sana. Kwa hiyo tuchukue hiyo hayo maarifa na tuyafanyie kazi. Na pengine la mwisho kwa sasa, nipo na makamanda na kabati kamanda tulifanya kazi. Tulikuwa na shida kama hii pale viwandani.
Yeah, viwandani.
Tulikuta mazingira kama haya, nyumba moja kuna oili, sijui vifaa vya magari, madumu, sijui nini, batteries, matairi karibu 200.
Matairi. Matairi.
Afu ikatokea shida ya moto. Ikawa ni kilio kikubwa. Ile kidogo athari yake sio kubwa sana. Kwa hiyo mlikagua kipindi kile ule mtaa, tukaweka vizuri.
Yeah.
Mfanye the same, mpite mkague kwenye maeneo haya ya katikati ya mji, majengo haya ya kukua haya.
Sawa.
Hii hali tusiendelee kuiruhusu.
Sawa.
Ili tufundishe jambo. Otherwise poleni sana. Mwenyezi Mungu atubariki kwa yote.